الحمد لله المتوحد بالعز والبقاء الذي قضى بالفناء والزوال على أهل هذه الدار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Ashukuriwe na ahimidiwe Allah subhanahu wa ta'ala, sifa kamilifu na njema anastahiki Rabbul Izzati wal Jalal, ambaye ni wa pekee kwa ukubwa na utukufu na kubaki yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye Rabbul Izzati wal Jalal alihukumu ya kuwa kila kilichopo katika hii nyumba ambayo ni dunia kitaondoka na kitakuwa na mwisho wake, na ninashahidilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hana mshirika, na ninashahidilia kwamba Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Allah amsalie yeye pamoja na watu wake na sahaba zake na wote kwa ujumla na wale ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwao. Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, usikum bitaqwallahi azza wa jalla, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye nyakati zenu zote na kwenye hali zenu zote, mumche Allah subhanahu wa ta'ala, na kwenye nafasi zenu zote ambazo mtakuwepo mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, amesema Rabbul Izzati wal Jalal, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, enyi mlioamini. Allah subhanahu wa ta'ala anatuita wito wa heshima na utukufu, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife isipokuwa mpo kwenye Uislamu wenu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza kuweza kuichunga hii dini, kuweza kuichunga hii neema aliyotupa bila hata kumuomba. Kwanza akatuhusia tumche yeye Rabbul Izzati wal Jalal. Waqala subhanahu, na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na umwabudu Mola wako mpaka pale ambapo kifo kitakapokufikia. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na akasema Mtume Muhammad, Allah amsalie na msalimishe, ittaqillaha haythuma kunt, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote pale ambapo utakapokuwa, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Usifikirie fulani hanioni, sijui nani hanioni, hakika ya Allah anakuona. Usifikirie fulani hanisikii, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakusikia. Wasia huyu adhima kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ittaqillaha haythuma kunt, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote pale ambapo utakuwepo. Tukikusanya hizi dalili waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuja kuona wasia kutoka kwa Allah na mtume wake ya kuwa mja wa Allah ni wajibu wako kumcha Rabbul Izzati wal Jalal, ni wajibu wako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala popote utakapokuwa, kwa hali yoyote utakayokuwa nayo, umche Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa wakati wowote ule umche Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah, hadhihi wasiyatun min indillah wa rasulihi sallallahu alayhi wasallama, huu ni wasia kutoka kwa Allah na mtume wake Muhammadi, Allah amsalie na msalimishe. Fattaqullaha ibadallah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala waja wa Allah, wa'tabiru bimururi al-ayyam, na pia vile vile muweze kuchukua mazingatio kwa namna siku zinavyokwenda waja wa Allah, namna siku zinavyokupitia katika maisha yako ni mazingatio tosha kwa yule ambaye ni mwenye akili na anafikiria. Aliyathibitisha hayo Allah subhanahu wa ta'ala, hayo aliyasema Allah ndani ya maneno yake matukufu aliposema, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Allah anatuhimiza kwanza kuweza kuchukua mazingatio kwa namna alivyoumba mbingu na ardhi. Itazame ardhi namna Allah alivyoiumba, itazame mbingu namna Allah alivyoiumba, chukua mazingatio. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akisema, wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab, na namna usiku na mchana vinavyokwenda vinapishana, mchana unaingia.
Usiku unatoweka, usiku unaingia, mchana unatoweka. Bimaana masiku yanavyokwenda yanampitia mwanadamu katika maisha yake. La ayatin liulil albab, ni ishara, ni alama, ni ukumbusho liulil albab, kwa wale ambao ni wenye akili, wale ambao wanatuliza akili zao sehemu moja, wanafikiria asubuhi imefika, usiku umepita. Kwa siku ya jana nilitoboa nikaimaliza, hii siku ya leo nitaimaliza. Jiulize maswali, mchana umekwisha, usiku umeingia. Jiulize maswali, mchana nimeumaliza, huu usiku nitasalimika? Hakika masiku yametuwekea surprise nyingi sana kwenye maisha yetu. Ipo siku ambayo utaipokea kama unavyopokea siku zingine katika maisha yako, lakini siku hiyo itakuja na matokeo ambayo ulikuwa hutegemei kwenye maisha yako. Siku ambayo uliipokea kama zingine, uliichukulia kama zingine, itakuja na matokeo mapya, itakuja na matokeo tofauti ambayo ulikuwa hutegemei kwenye maisha yako. Hili wanalifikiria wale ambao wenye akili, na ndio maana Allah akasema hakika kwenye hayo kuna alama na ukumbusho na ishara kwa wale ambao ni wenye akili. Ukumbusho huu kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Ameanza akatuhimiza tufikirie kwenye viumbe vyake alivyoviumba. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika maneno yake mengine, anasema wa fil ardi ayatun lilmuqinin, na hapa ardhini kuna ishara na alama za kumjua Allah kwa wale ambao wanayakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah akatukumbusha tena, wa fi anfusikum afala tubsirun, na kwenu nyinyi wenyewe mjitazame namna mlivyoumbwa na Allah. Hivi hamuoni ukubwa wa Allah? Hamumkumbuki Allah mnapojitazama? Hamumkumbuki Allah mnapotazama maumbile yenu, namna Allah alivyokuumbeni? Hamumkumbuki Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndio Allah anatuzindua, wa fi anfusikum, na kwenu nyinyi wenyewe jitazameni, afala tubsirun, hamuoni waja wa Allah? Hamna macho mkauona ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haya masiku ambayo yanayotupitia katika maisha yetu yanatofautiana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akafadhilisha baadhi ya nyakati kuliko zingine kwa utashi wake Allah na hikima yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliziinua baadhi ya nyakati akazitukuza, akaweka ndani yake matokeo makubwa, na miongoni mwa nyakati ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizoziweka ndani yake matokeo makubwa na matukufu ni shahru Ramadan al-Mubarak, ni mwezi wa Ramadhani huyu uliobarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faha huwa Ramadan, ndugu zangu Waislamu, ndio hii Ramadhani itazame, yatahayau lirahili, inajiandaa Ramadhani kuondoka, siku zilizobaki ni chache sana. Kaannaha adghathu ahlami, kana kwamba ni ndoto zisizosadikika, kana kwamba ni ndoto ambazo mtu hazisadikishi kwenye maisha yake. Unazitazama siku namna zinavyopukuchika, siku namna zinavyoondoka, unashindwa kuelewa mali hadhihi alayami, haya masiku yamepatwa na nini? Mbona yanaondoka haraka? Ndio huo ndio uhakika, kana kwamba ni ndoto, lakini ndio uhakika na ndio matokeo ambayo yanatutokea. Haujaota mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali ndio uhakika. Unapoiona tariki inasoma, ndipo tulipofika. Unapouona mwezi unasoma, ndipo tulipofika. Waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, madha awaluhu wa awsatuhu, tayari kipande chake cha kwanza kimeondoka, kipande chake cha katikati cha Ramadhani kimeondoka. Wa ha nahnu ala masharifi akhirihi, tayari tutazame, tupo mwishoni mwa huu mwezi wa Ramadhani. Tayari wale ambao ni waaminifu waliomcha Allah walichukulia huu mwezi kama fursa ya kumcha Rabbul Izzati wal Jalal. Tayari wameanza kuutazama mwezi unavyoondoka, wameanza kupatwa na huzuni kwenye nyoyo zao, wameanza kupata na wasiwasi katika akili zao kutokana Na kuondoka kwa mwezi huu wa Ramadhani. Na wasiwasi huo ni nini? Tutakuja kuuelezea wasiwasi wa waaminifu kwa kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, waj'alu khawatima a'malikum miska, na mjalie mwisho wa matendo yenu iwe ni mfano wa miski, iwe mzuri kabisa mwisho wa matendo yenu. Fal a'malu bil khawatim, hakika matendo yanazingatiwa mwisho wake. Fa ahsinul khitama, hakikisheni mnapendezesha mwisho wa matendo yenu, hakikisheni mnafanya vizuri mwisho wa matendo yenu. Wanasalullaha an yakhtima shahrana bifawzin adhim, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuumaliza mwezi wetu huu kwa kufaulu kuliko kuwa kukubwa. Fauzin nahdha bihi biridwanillah, kufaulu ambako tutapata ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaghfira lana dhunubana, Allah atatusamehe makosa yetu. Wayajziana bil ihsani ihsana, na atulipe Allah subhanahu wa ta'ala kwa wema tulioufanya, atulipe wema Rabbul izzati wal jalal. Fayu'azzimu lana, fayu'azzima lana al ajr, na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutuongezea ujira. Wayafu anna, na aweze kutusamehe Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa al-afu subhanahu wa ta'ala, hakika yeye ndiye mwenye kusamehe, ndiye mwenye kutoa msamaha, Rabbul izzati wal jalal. Ista'idhu billahi ayuha al-ikhwa, jikingeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ndugu zangu. Antamurra bikum mawasimul khairati, misimu ya kheri iwapitie kwenye maisha yenu, nyakati za kheri kuwapitia kwenye maisha yenu. Thumma la tazdadu qulubukum huda, kisha nyoyo zenu hazikuongezeka kwenye uongofu, hakuna uongofu wowote ambao nyoyo zenu zilipata. Wala tartaqiya arwahukum ila Allahi qurba, na pia vile vile roho zenu hazikuwa karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hazikuongeza ukaribu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mwenye hasara, mwenye huzuni, mwenye majanga ni nani? Ni yule ambaye atakayediriki nyakati za rehma, nyakati ambazo Allah aliufunua na kuongeza huruma wake, Rabbul Izzati wal Jalal. Mtu ambaye atakayediriki hizo nafasi, thumma kharaja minha kama dakhala, kisha akatoka kwenye hizo nyakati kama alivyoingia. Lam yarbah fiha imana, hakupata imani, faida ya imani yoyote hakupata ndani yake. Walam yazdad fiha taa, wala hakuna utiifu kwa Allah ambao uliongezeka kwenye maisha yake. Walam yatazawad minha zadan liyaumil maad, na wala hakujiandaa kwa chochote ambacho atakwenda nacho siku ya Kiyama, siku ambayo atakayorejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wajua Allah subhanahu wa ta'ala, jikingeni kwa Allah na hiyo hali, muombeni Allah kukingeni na hiyo hali, na mfanye sababu za kuiepuka hiyo hali, hali ya kudiriki mwezi wa Ramadhani na nyakati zingine alizozifadhilisha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mkatoka ndani ya nyakati hizo hamkupata faida yoyote katika maisha yenu. Muombeni Allah msaada, na hakika Allah yupo karibu na waja wake. Baqiya min hadha shahri ayamun qalila, ndani ya huu mwezi yamebaki masiku madogo, wa saatun ma'dudat, yamebaki pia masaa yenye kuhesabika. Faman ladhi la yazalu yasrifuna an ightinamiha, ni kitu gani ambacho bado kinatuziwia kuutumia huu mwezi vizuri? Kipi ambacho kinatuziwia? Wa hal ya tura taudu alaina ayamu shahri au la taudu, na hivi kweli ewe mja wa Allah, hivi haya huu mwezi au haya masiku yanayopatikana ndani ya mwezi huu yatarejea tena kwenye maisha yetu au hayatarejea tena? Waman huwa almaqbulu minna waman huwa almardud, na ni nani ambaye atakayekubaliwa ibada zake alizozitekeleza ndani ya huu mwezi, na ni nani ambaye ibada zake zitarejeshwa nyuma, hazitokubaliwa na Allah? Maswali ya kujiuliza mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fajtahidu ya ibadallah, jitahidini enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ijtahidu fima baqiya la'allakum takununa fi laylatin min al-layali al-baqiyati min al-mu'taqina min an-nar. Mcheni Allah na muweze kujitahidi ndani ya haya masiku ambayo yanayobaki ndani ya mwezi wa Ramadhani. Huenda mkawa miongoni mwa masiku au usiku ambao unaopatikana kwenye haya masiku yanayobaki, mkawa miongoni mwa wale ambao watakaotolewa katika Moto wa Jahannam. Tumieni hii fursa ambayo bado inabaki, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumia nyakati zinazobaki kukosoa ulipokosea, tumia nyakati zinazobaki kurekebisha ulipoharibu. Huu ndiyo mwenendo wa waja wema pale ambapo wanapomkosea Allah, wanapojisahau na kughafilika, wanarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wanakuwa ni wepesi wa kulitekeleza hilo, kwa sababu wanauhofia mwisho mbaya, kwa sababu wanahofia mwisho ambao haumridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Falfursatu ma zala saniha, tayari fursa bado ipo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fajtahidu fima baqiya min hadha ash-shahri, jitahidini kwenye wakati ambao unaobaki ndani ya huu mwezi. Waghtanimu hadhihi lahadhat, na mtumie hizi nyakati vizuri kwa kuyafanya matendo mema. Wa tilka saati alqalila, na hizo saa ndogo ambazo zinazobaki, allati sawfa tamurru wa tantahi bisur'a, ambazo zinaweza zikapita na zikakwisha haraka haraka, kama jinsi tukizitazama siku zilizopita, ambazo ndizo ambazo tunaziona ni nyingi. Siku ambazo zimepita ndizo ambazo kwenye hesabu tunaziona kuwa ni nyingi, lakini tukizitazama tunasema mbona ni ndogo, mbona hazikukawia. Sasa itakuweje kwenye huu wakati ambao umebaki? Itakuweje kwenye haya masaa na masiku madogo ambayo yamebaki? Ni jukumu lako mja wa Allah kuweza kuzinduka mapema kabla haujaanza kujutia wakati wako, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala'allakum tuwaffaquna bijuhudikum ala alhidayati wat-ta'ati almustamirra, na huenda mkapewa tawfiq na Allah subhanahu wa ta'ala, na huenda mkawezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa juhudi zenu ambazo mnazozifanya, Allah akakuwezesheni kupata uongofu na kupata utiifu wenye kudumu katika maisha yako, sio utiifu wa ndani ya Ramadhani peke yake. Jitihada yako inaweza ikawa sababu ya wewe kuendelea kupata utiifu wenye kuendelea hata baada ya Ramadhani, ukaendelea kuwa mtiifu kwa Allah, ukaendelea kuwa mnyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale ambao watakaofanya jitihada kwa ajili yetu. Hii ni ahadi anaitoa Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao watakaofanya jitihada watajituma, wataweka nguvu kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliamuru, wakaweka nguvu ya kujiweka mbali na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Walladhina jahadu fina, na wale ambao watakaoweka nguvu wakaweka jitihada kwa ajili yetu. Anayasema haya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha anaiweka ahadi yake, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza njia zetu, tutawaongoza katika njia iliyonyooka, tutawaongoza katika njia ambayo tunayoitaka, tutawaongoza. Jitihada ni sababu ya kuongozwa na Allah. Usilee mikono, tawakkul, kumtegemea Allah kunataka sababu, kumtegemea Allah kunataka ufanye kitu. Huko ndio kumtegemea sahihi ambako alituelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akamalizia maneno yake akasema, wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja na watendao mema. Wale ambao wanaofanya mazuri, hao ndio wako pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kuwa huruma wake upo karibu na watendao mema, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika huruma wa Allah upo karibu na wale ambao wanaofanya mema. Sote tutaingia peponi kwa huruma wa Allah, lakini huruma wa Allah wanani wataupata? Ni wale waliofanya jitihada. Sote tutaingia peponi kwa huruma wa Allah. Huruma wa Allah ni wanani wataupata? Ni wale ambao waliofanya mema. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika huruma wa Allah upo karibu na watendao mema. Fanya mema upate huruma wa Allah, na kwa huruma wa Allah utaingia ndani ya pepo yake. Mja wa Allah, hizi ni fursa tumepewa na Rabbul Izzati wal Jalal.
Wal amani wahdaha la tabni baita, na hakika matarajio peke yake hayawezi yakaijenga nyumba. Wala tushayidu majdan, na wala hayawezi yakatengeneza matukufu. Matarajio tu bila kazi hayawezi yakakuletea matukufu kwenye maisha yako mja wa Allah. Wala tajlibu nafaa, na wala hayawezi yakaleta manufaa yoyote kwenye maisha yako mja wa Allah. Wa innama tubna alhayatu bil amal, hakika maisha yanatengenezwa, yanajengwa kwa kazi. Fanya jitihada kwa ajili ya Allah, waljid, na pia vile vile kujituma mja wa Allah, wasabr, na pia vile vile kuwa mvumilivu, kuwa na subra. Utakutana na mengi kwenye jitihada yako, utakutana na wasiwasi za shaitani kwenye jitihada zako, utakutana na wasiwasi za shaitani kwenye kutekeleza maamrisho ya Allah na kwenye kuacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inabidi uwe mwenye subra, inabidi uwe mvumilivu, kwa sababu umepewa nafsi ambayo ni mtihani kwako. Inna nafsa la amaratun bisu, hakika nafsi ina maumbile, ina ukawaida ya kumpeleka mtu kwenye mabaya na machafu. Inabidi uwe na subra. Asabru an maasiyati llah, subira ya kuacha maasi. Asabru fi taati llah, kuwa na subra kwenye kutekeleza taa ya Allah. Wasabru ala aqdari llahi almu'lima, na kuwa na subra kwenye makadara ya Allah, yale matokeo ambayo yanakutokea kwenye maisha yako. Ulikuwa hutegemei, umeamka asubuhi limetokea, umeingia jioni limetokea. Kuwa na subra mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, matarajio peke yake hayatokunufaisha chochote katika maisha yako. Inabidi ufanye jitihada, inabidi ujitume kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falmutiu almujiddu, yule ambaye ni mwenye kumtii Allah na mwenye kufanya jitihada, yahtamu liqabuli amalihi, anajihimiza na kukubaliwa matendo yake aliyoyafanya. Walaqad kana salafu salihu yajtahiduna fi itmami al-amali wa ikmalihi, wema waliotangulia walikuwa wanajitahidi kutimiza matendo yao na kuyakamilisha. Wanapofanya matendo kwa ajili ya Allah wanajitahidi kuyatimiza na kuyakamilisha. Thumma yahtamuna ba'da dhalika biqabulihi, kisha baada ya hapo wanajihimiza na kukubaliwa matendo yao ambao waliyafanya. Wayakhafuna min raddihi, na wanahofia kurejeshwa kwa matendo yao. Wa haulai alladhina wasafahumullahu subhanahu wa ta'ala biqawlihi, na hawa ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu kwa kauli yake aliposema, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa uwezo, wale ambao Allah aliwapa nafasi ya kuyafanya mema na kuyafanya mazuri, wakafanya kweli kazi, wakafanya jitihada zilizokuwa nyingi sana, lakini wa qulubuhum wajila, na nyoyo zao zina hofu, wako na hofu, annahum ila rabbihim raji'un, ya kuwa ipo siku watarejeshwa kwa Mola wao. Wanahofia matendo yetu ambayo tumeyafanya, je, Allah ameyakubali? Matendo yetu ambayo tumeyatekeleza yamepokelewa na Allah? Wanakuwa na hofu. Hakika wenye akili na watiifu wa kweli ni wale ambao baada ya kuyafanya matendo mema hawajigambi eti matendo yao yamekubaliwa, hawafurahi eti matendo yao yamekubaliwa moja kwa moja. Hakuna uhakika ambao mja wa Allah utakuwa nao ya kuwa Allah amekubali matendo yako. Hakuna uhakika ambao utakuwa nao ya kuwa Allah amepokea matendo yako. Ndiyo maana wema waliotangulia walikuwa wakijihimiza kufanya matendo mazuri, na pia vile vile wakawa wanajihimiza, fikra zao zinatumika, hivi matendo yetu ambayo tumeyafanya yamepokelewa na Allah? Wanajiuliza maswali kama hayo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Fudala ibn Ubaid qala, Fudala ibn Ubaid anasema ya kuwa la an akuna a'lamu anna Allah qad taqabbala minni mithqala habatin min khardalin ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Mimi nikishajua, nikiwa kwenye hali ambayo nina uhakika, nina yakini ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekubali matendo yangu, nikawa na uhakika hilo jambo mimi nalipenda, ni bora kwangu kuliko dunia na vyote vilivyomo. Hao walijihimiza na matendo yao, hawa ni waja wema.
Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Abdul Aziz ibn Abi Rawad, na amesema Abdul Aziz ibn Abi Rawad, adraktuhum yajtahiduna fil amali salih, nimewadiriki wema waliotangulia walikuwa wanajitahidi kufanya matendo mazuri. Fa idha faaluhu waqa alaihim alhamu, baada ya kufanya yale matendo mazuri wanapatwa na stress, wanapatwa na fikra nyingi sana kwenye akili zao. Ayaqbalu am la, hivi Allah amekubali matendo yetu au hajayakubali? Wanakuwa na fikra zilizokuwa nyingi. Hawa ni waja wema ambao walimuokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, aqulu ma tasma'una wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, himidiwe tena na ashukuriwe Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salamu ziwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake na wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah tujalie tu miongoni mwao. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakana ba'du salafi yadhharu alaihim alhuznu yawma Eid alfitri, na ilikuwa baadhi ya wema waliotangulia inatokea mmoja wao inadhihirika huzuni kwake siku ya Eid al-Fitri, wakati wengine wakuwa na furahi, anaonekana amejifumbatia, amepatwa na huzuni. Wanamuuliza fayuqalu lah, kisha anaulizwa innahu yaumu farahin wa surur, hakika hiyo siku ya Eid ni siku ya furaha, ni siku ya kuchangamka, kwa nini tunakuona wewe unahuzunika? Fayaqulu, kisha anawajibu akisema sadaqtum, ndiyo mnasema ukweli, hakika hii siku ni siku ya furaha, ni siku ya kuchangamka, ni siku ya kuenjoy, bila ya shaka mnasema ukweli. Walakini abdun amarani maulaya an a'mala lahu amalan fala adri ayaqbaluhu minni am la, hakika mimi ni mja mdhaifu kabisa ambaye Mola wangu ameniamuru nifanye matendo, lakini sijui kama Allah ameyakubali matendo yangu. Hilo ndilo ambalo linanipa stress, hilo ndilo ambalo nabaki nalifikiria, Allah amekubali matendo yangu. Najiuliza, hawa walikuwa ni waja wema waliotangulia. Mwenendo mwema tunautazama kwa hawa wacha Mungu, waige wacha Mungu. Tashabbah bil kirami wa in lam takun mithlahum, jifananishe na waja wema, hata kama wewe utakuwa sio miongoni mwao, lakini fanya jitihada za kujifananisha na wema. Hakika kujifananisha na waja wema ni utukufu, kufuata mwenendo wa waja wema ni utukufu, na itakuwa sababu ya wewe pia kuwa mwema mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'a kulli dhalika, pamoja na hayo yote tuliyoyataja waja wa Allah, pamoja na hayo yote ambayo tuliyoyataja waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, la zala hunaka man yartakibu almaasi fi Ramadana, kuna ambao bado wanafanya maasi ndani ya mwezi wa Ramadhani, bado hata matendo yake hayajakwisha, ameshaanza kufanya maasi. Tazama waja wema, matendo yameshaisha, lakini anafikiria, je, matendo yangu yamekubaliwa? Anakuwa na stress. Lakini tazama waja wa Allah, kuna watu leo wanafanya maasi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa hunaka man yasta'iddu lil'audati ila almaasi ba'da Ramadhana, na kuna wale ambao hivi sasa wameanza kujiandaa kurejea kwenye maasi baada ya Ramadhani, wamejiandaa kurejea kwenye maasi. Fasukara, wale ambao ni walevi, wanywa pombe hao, yastaiduna lilaudati ila sukrihim, wanajiandaa kurejea kwenye ulevi wao. Wazunatu yastaiduna lilaudati ila zinahum, na wale ambao ni wazinifu wameanza kujiandaa kurejea kwenye uzinzi wao. Walususu yastaiduna lilaudati ila sariqa, na wale ambao ni wezi wameanza kujiandaa kurejea kwenye wizi wao, wanataka wajiandae kwenda kuiba tena baada ya Ramadhani. Haya ni majanga, wa bila shaka fahadhihi karithatun adhima, hakika haya ni majanga yaliyokuwa makubwa. Hadha Ramadhanu, hii ni Ramadhanu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, yanqadhi wala na'lamu hal sanaltaqi bihi marratan ukhra am la. Ramadhani inaondoka na hatujui kwamba tutarejea tena kukutana nayo tena katika maisha yetu.
Kuna ambaye ana uhakika baada ya kuimaliza Ramadhani hii ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atarejea tena kumkutanisha na Ramadhani nyingine? Laqad badana tawdi'aka ya Ramadhan, tumeanza kukuaga ewe Ramadhani, tumeanza kukuaga ewe Ramadhani. Tahzanu alqulubu ala wadaika furqa, nyoyo zinapatwa na huzuni kukuaga ewe Ramadhani. Kaifa aluyunu idha rahalta satafalu, vipi wakati utaondoka macho yatafanya nini ikiwa kwa sasa nyoyo ikiwa kwamba nyoyo zinapatwa na huzuni kukuaga ewe Ramadhani, vipi itakuwa hali ya macho pindi ambapo utakapoondoka? Wa mabalu shahri saumi yamdhi musrihani, tazama ipoje hali ya mwezi huu wa saumu, namna unavyoondoka haraka haraka. Wa shuhuru baqil ami kam tatamahalu, na miezi inayobaki ndani ya mwaka namna inavyokwenda polepole. Lakini wewe Ramadhani tumekupenda, Ramadhani tumekuthamini, unaondoka haraka. Anta tamdi ya habibu, ewe kipenzi unaondoka. Wa umruna yamdi wa man yadri a anta satuqbilu, na umri wetu unaenda, wewe unaondoka Ramadhani, na umri wetu uko unakwisha kwenye maisha yetu, na hatujui ya kuwa tena utarejea tena kutudiriki ndani ya maisha yetu. Hatujui tena kwamba uhai utaendelea turejee kukutana na wewe ewe Ramadhani. Faasaka rabbi qad qabilta siyamana, huenda ewe Mola wetu umezipokea saumu zetu. Tunataraji Mola wetu uzipokee saumu zetu. Waasaka kulla qiyamina tataqabbalu, na huenda ewe Mola wetu visimamo vyetu vyote utavipokea Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad ta'ibna fi hadha ash-shahr, tumechoka ndani ya huu mwezi, tumepambana, tumefanya kila jitihada ambayo iliyokuwa ndani ya uwezo wetu, lakini linalotuweka mashaka, je, ibada zetu na jitihada zetu zimepokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Wa alla tansau ibadallah, na wala msisahau waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, alghayata alkubra min fardiyati siyam, lengo likubwa la kufaradhishwa hii saumu ya Ramadhani. Ala wa hiya kama qala subhana, na hilo lengo ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Tujitahidi ucha Mungu tulioupokea ndani ya mwezi wa Ramadhani tuendelee kuwa nao mpaka baada ya Ramadhani, tuendelee kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna ramadhana sayamdi wa yadhhabu, hakika Ramadhani itakwisha na itaondoka. Wa rabbu ramadhana sayabqa daima, na Mola wa Ramadhani atabakia milele, atabaki siku zote ndani ya mwezi wa Ramadhani na ndani ya miezi 11 inayobaki ndani ya mwaka waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها.